Ngoma ni nzito ndani ya kikosi cha Simba kutokana na kasi ya mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama kutajwa kwamba kuwavutia mabosi wa timu ya Yanga ambao wanamfuatilia kwa ukaribu ili kupata saini yake akatumike ndani ya kikosi cha Yanga kinachonolewa na Miguel Gamondi katika eneo la kiungo mshambuliaji. Ipo wazi kwamba Chama baada ya kurejea ndani ya kikosi cha Simba kwa mara nyingine tena baada ya kumaliza ile kesi ya utovu wa nidhamu, amerejea katika kiwango chake ambacho kilikuwa kinawafurahisha mashabiki wa Simba kutokana na kuonesha ubora wake kwenye mechi ngumu. Chama amefunga bao kwenye mchezo dhidi ya Azam FC ambao ulikuwa unakwenda kuwa na ugumu kwa timu ya Simba. Ilikuwa dakika ya 90 kabla ya mpira kuisha, jambo ambalo liliongezea furaha mashabiki wa Simba kupata pointi moja kwenye mchezo huo, na pia alitoa pasi mbili kwenye mchezo dhidi ya Tabora United Simba iliposhinda kwa mabao 4-0. Hakuishia hapo, kwenye mchezo dhidi ya JKT Tanzania uliochezwa uwanja wa Meja General Isamuhyo, Chama alifunga bao pekee la ushindi dakika ya 33 akitumia pasi ya Saido Ntibazonkiza akiwa nje kidogo ya 18 kwa shuti kali lililomshinda mlinda mlango wa JKT Tanzania, na Simba ikakomba pointi tatu ugenini, jambo ambalo lilizidi kuongeza furaha kwa mashabiki wa Simba na uongozi wa Simba. Jumla Chama akafunga mabao 4 mpaka sasa akiwa ametoa pasi tatu za mabao ndani ya kikosi cha Simba. Ana uwezo mkubwa wa spidi pamoja na akili katika kufanya maamuzi, jambo ambalo linawavutia watu wengi kuona kwamba anakuwa ndani ya timu zao. Miongoni mwa timu ambazo zinatajwa ni pamoja na Yanga ambao mara kadhaa wamekuwa wakihusishwa kuhitaji kuipata saini yake, lakini wamekuwa wakipata ugumu kutokana na mabosi wa Simba kumuongezea dau Chama, ila kwa sasa inatajwa kwamba mkataba wake unakwenda kugota mwisho, jambo ambalo linawaongezea uwepesi mabosi wa Yanga kuipata saini yake. Hivi karibuni meneja wa idara ya habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ali aliweka wazi kuwa Chama bado ni mchezaji wa Simba na ataendelea kuwa ndani ya kikosi hicho kutimiza majukumu yake. Naitwa Lunyamadzo Mliuka, a boy from Njombe place to be.